Naam, barabara kabisa, tupo hapa kwenye viwanja vya Airport Kambarage Nyerere. Kama tulivyowaambia leo tunaenda kumkaribisha yule pale kocha wetu, kocha ambaye ana CV zote international. Na kocha wetu sasa huyu hapa ambaye leo tunaenda kumtambulisha rasmi Insta United. Ni kocha ambaye amekuja na mwewe. Unaijua we mwewe wewe? Ndege. Huyu ni kocha wa international. Achana na wale makocha ambao wakija hapa Tanzania wanakuja na AST. Vita bado mbichi. Kwa rasmi tunaenda kumkaribisha yule pale kocha ambaye atainoa timu yetu ya Insta United, yani kwenye mashindano yale ya Ndondo Cup 2022. Huyo ndo kocha sasa anaingia. Ametoka hai halo halo. Huyu hapa ni kocha ambaye amekuja na mwewe. Ametoka international. Kama unavyoona watu wanakuja kumlaki kocha wetu wa Insta United. Hivyo basi Insta United wategemee vitu vizuri, mashabiki na wadau mbalimbali wategemee vizuri. Huyu ndo kocha wetu wao. Kweli ana CV zote za uko wow. Mpira utapigwa balaa. Yani tunavyosema soka kidigitali huwa tunamaanisha. Kocha amekuja na mwewe. Unaijua mwewe, yani ndege. Achana na wale makocha wanaokuja na ST. Vita bado mbichi. Wow. Wow. Inaitwa fungua mlango mgeni aingie. Ila zile timu mbona zitapata shida sana. Watoke mapema sasa kwenye ligi. Kuliko kupokea aibu, maana magoli 10 sio mchezo. Wow. So amazing. Blaza anafurahia kumuona kocha. Ushindi yani, ushindi lazima. Na hii hapa ni timu ya kwanza kumpokea, yani hii ni timu ya kwanza kumpokea kocha kwenye viwanja vya ya Insta here. Yes, this is Insta United. Yes. It's a big team. Kocha naye anatabasamu. Wow, wacha gari yake hii hapa. Msimpandishe kwenye ST. Hi. I'm fine. Wow.
You look excited.
Wow. So excited.
I can see that.
Wow. We see more in game. Acha mimi nijidai. Hapa tuna CEO, afu hapa tuna kocha. Yaani unaona hiyo hapo bonge moja la combination. Na wote ni very very very, very intelligent. Yaani moto mbona utawaka. Welcome this way.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, hivi ndivyo kocha Melis Medo anakaribishwa katika viwanja vya Gwambina na viongozi mbalimbali wa Insta United. Hilo ni shangwe la viongozi wa Insta United pamoja na kocha mpya wa kikosi cha Insta United, moja ya timu ambazo zinaleta mapinduzi makubwa katika soka la mtaani. Melis Medo huyo anapokelewa hapo na Pascal Kabombe, moja ya board members.
Hizo hapo ni shangwe za wadau. Wanakuja kumpokea kocha wao sasa, kocha mpya. Wacha we. Mbona kazi wanayo wapinzani mwaka huu, kazi wanayo. Yaani tunasema vita bado mbichi. Okay.
Pole na kazi.
Shukran sana Mboneke. Kocha, you are most welcome.
Thank you very much.
Karibu sana.
Asante, thank you very much. Thank you.
Okay.
Appreciate it. Thank you, CEO.
Kocha wetu ameshawasili kama ambavyo umeweza kuona, na hii ni eneo ambalo sisi tutakuwa tukilitumia kwa ajili ya camp pamoja na mazoezi. Panaitwa Gwambina Lounge. Ni sehemu ambayo kuna uwanja, lakini pia kuna hostel tutatumia hapo, lakini pia kuna sehemu ambayo na wenyewe pia wanatoa huduma mbalimbali za vyakula pamoja na vinywaji. Kwa mambo yote yatakuwa hapa, camp yetu itakuwa hapa, lakini pia tunawakaribisha siku ya Jumamosi pa kutakuwa na mtanange mwingine. Sisi tutakuwepo kwenye mtanange wenyewe, lakini wenyewe ni wa burudani, Msondo Ngoma na Sikinde linazimwa hapa.
Lazima hapa.
Sasa wakati linazimwa, na sisi tutakuwa ndo tunajiandaa kuweka kempu yetu hapa ambayo itaanza tarehe 7. Tarehe 7 tutaanza kempu hapa.
Kwa hiyo niwashukuru sana kocha kwa kufika, nimshukuru CEO, nimshukuru rais wa timu yetu pamoja na wajumbe wengine wa bodi, na niwaambie tu kwa baada kama nusu saa tutaanza press yetu na waandishi wa habari kwa ajili ya kocha kuzungumza na mashabiki wote wa Insta United.